Ambacho kitampa dhamana huyu anayetoa huduma za kibenki. Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi wa kifungu hiki kwamba kuna hii miamala ambayo zinatumika kadi mbalimbali, Mastercard, Gold, Visa card. Sasa ukweli unapotoa hizi kadi, kwa mfano kama hiki kitambulisho cha taifa, huku nyuma ukikisoma kina maelezo kwamba kitambulisho hiki ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huruhusiwi kukifanyia mabadiliko ya aina yoyote wala kumpatia mtu ambaye haruhusiwi kukitumia. Kama kikipotea au kikiharibiwa, taarifa kamili lazima itolewe kituo cha polisi na ofisi ya NIDA. Kwa maana kwamba vitambulisho vitolewa NIDA, unaweza kwamba ile ona hasa ni NIDA. Kwa maana hiyo, na hizi kadi za kutolea fedha ATM, ona hasa ni ile benki iliyokupa ile kadi. Kingepaswa pia kuwa na maelezo haya ya nyuma. Lakini hiki ndio kinachohifadhi siri zako, account namba yako au namba zako na mambo yaliyomo humu. Sasa nilichoongeza hapa katika kifungu hiki cha 47 kwamba hii umekwenda mkoani, umeingiza hii kwa aidha kwa ubovu wa mashine au kwa kosa lolote ikatumbukia ndani, huipati tena na we msafiri. Sasa wajibu wa kuirejesha ukaipata mwenyewe ni ile benki yako inayohusika ambayo ina mawasiliano na ile ATM. Ndio maana ya kifungu hiki kwamba wao ndio wawe dhamana, asiachiwe customer au mteja kwamba yeye tena apate gharama ya kusafiri, ya kufanya vipi, ya kufuatilia jambo hili. Haya mabenki yabebe dhamana hiyo hiyo miongoni mwa sheria. Ndio maana ya kifungu hiki, na nadhani hiki hakina ubishi, Mheshimiwa Mwenyekiti, na waziri atakikubali, haina matatizo yote. Asante.
Haya, tusaidie sisi tuelewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, analosema Mheshimiwa Mnyaa ndio utaratibu wa kawaida wa banking operations kama ATM yako imeingia ndani, kwa sababu ATM inachukuliwa, ATM card inachukuliwa kwa mambo mengi. Inaweza ikawa kwamba labda kwa mfano ukienda pale ukaombwa password mara tatu, ukitumbukiza mara ya kwanza ikikosewa, ukitumbukiza mara ya pili ukikosewa, ukitumbukiza mara ya tatu inaliwa. Sasa maana yake ni kwamba kama ikiliwa ile ATM card yako
Inaliwa, inatumbukia,
inamezwa.
Inamezwa.
Inamezwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachosema ni kwamba ikimezwa ile kadi, sasa inabaki mawasiliano baina ya wewe na benki yako. Na mara nyingi kadi ikimezwa kwa sababu moja au nyingine, Standard Bank haitokupa kadi ile ile tena, itakwambia basi tutakuissue kadi nyingine, na ndio utaratibu wa sasa. Kwa hiyo ile itaondoka, itakuwa destroyed, watakuissue kadi nyingine, na most likely hutoambiwa wewe uifuate huko. Na mara nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wao wenyewe watakwambia wao kwa nini hiyo kadi imemezwa, wala huna haja ya kuambia wewe. Kwa hiyo utapewa hiyo kadi sehemu ambayo tena mara nyingi wewe mwenyewe ndio utasema nileteeni, niko Arusha, nileteeni branch ya NMB Arusha, watakuletea huko.
Mheshimiwa Injinia Mnyaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ni hivyo, inaonekana serikali imeshakubali, na kwa kuwa haijatajwa katika sheria hii, na hapa ndio pahali pake kwenye siri, kutunza siri ya miamala na nini. Kwa hivyo sasa iwepo tu, na kwa sababu kuna kesi ya kupotea ukiwa ndani ya nchi, ukiwa na kesi ya kupotea hii au ya kutumbukia kwenye mashine ukiwa nje ya nchi. Kwa hivyo sasa tuiweke ili benki ijue ni dhamana yake. Kwa utaratibu kufanya kazi business as usual, hii haitakuwa na maana. Sasa tuiweke sasa, na waziri ameshakubali kwamba ni utaratibu wa kawaida, sasa tuweke kisheria pia. Asante.
Mheshimiwa.